Pungua mimi nipungue, ila wewe Baba. Haleluya, haleluya. Mwambie Mungu mimi nipungue, nipungue Baba, wewe uongezeke. Tabiri, mwambie ongezeka Bwana wa majeshi. Haleluya. Mwambie mama, Bwana nipungue mimi, nipungue tabia zangu Baba Yesu. Tamwambia Bwana wewe, mwambie Bwana wangu, Bwana wako wewe ongeze. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe, asifiwe tena. Tunapata muda mzuri wa jioni ya leo ya kusikia maneno ya Mungu. Kwa neema kuu kama hii tumeipewa, tumwambie Mungu tupungue. Mwambie Mungu katika maisha yako upungue, ili yeye aongezeke. Amena. Akiongezeka utapata baraka. Amina. Akiongezeka utapata mafanikio. Akiongezeka ndani yako utaipata baraka. Siku moja utajikuta malangoni. Haleluya. Tumwambie tupungue, tupungue tabia zetu na mafikira yetu tuyapungue, tupungue, ili yeye apate kusimama na apate kuonekana. Bwana Yesu asifiwe. Basi tutaenda kupandisha mikono yetu ya shukurani. Amina. Tupandishe mikono yetu ya shukurani. Katika wiki hii yote Bwana alitenda maajabu, alitenda mambo makubwa sana. Kuona mpaka saa hii una pumzi za wazima ni kwa neema kubwa. Amina. Na mahitaji pia tutamuonyesha, maana tuna vingi tunahitaji kwake. Aendelee kutusaidia na kutupigania katika safari hii tunayopambana. Hauwezi na siwezi, asipokaa ndani yako utashindwa. Bwana tusaidie. Amen. Basi tutaenda kuongeza maneno machache. Tulisikia mengi kwa waimbaji walituhubiri kweli. Neema ya Mungu ilikuwa juu yetu, ilitusaidia tukaonekana vyombo, tukafanya kazi kama jinsi Bwana anavyotamani kuifanya. Tumeshapewana mema, tumeshasikia mambo mengi. Tumeambiliwa hali za kwenda mbinguni, tuliambiliwa hali za kutengeneza maisha, tuliambiliwa hali za kubadilisha hali ya hii mwendo tunaokwenda, tuliambiliwa hali ya kuvumilia, tuliambiliwa hali ya kutiwa moyo. Hayo mambo yote waimbaji wamekwisha kutuambia. Bwana asifiwe. Ukiyakusanya yote ni tayari tumepokea. Basi yaani kuyafanyia kazi, kisha Mungu aendelee kutusaidia. Basi tuamizane masikio, tusikie neno lingine lidogo, kingine neno ya kuongezea, kwa sababu leo ni muda wa maombi, ni muda wa kujisogeza mbele za Mungu, tulie na tumimine yale ambayo tunahitaji Bwana atusaidie. Ambia nafsi yako usilale. Haleluya. Ambia nafsi yako usilale ili ipate kile ambacho Bwana alitaka jioni, hata iwe neno moja inafaa kwako. Amina. Basi tuongeze maneno machache katika Yakobo sura ile ya 4 mstari ule wa 7. Tutaenda kuangalia maneno Yakobo sura 4 mstari wa 7. Tutasoma, mimi nitasoma kwa Kiswahili. Leo niko nataka nijitahidi ni nani kwa Kiswahili. Haleluya. Lugha zote tujifundishe. Basi twende tusome neno. Niko na marineti ya miazima.
Dusome mu Kirundi Yakobo 4 ku murongo w'7. Nuko mugamburukire Imana, ariko mugwanye wa mugwanizi, nawe azobahunga.
Amina.
Amen.
Amina. Bwana sifiwe.
Umurongo umwe gusa.
4 ku murongo w'7, nuko mugamburukire Imana, ariko mugwanye wa mugwanizi, nawe azobahunga. 8, mwiyegereze Imana, nayo izobegera. Yemwe banyabyaha, mukarabe, yemwe ab'imitima ibiri, nimwiyeze imitima. Amen.
Amen.
Amena.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mkiswahili kunasema hivi, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani. Turudie hiyo neno jamani. Basi mtiini Mungu, mpingeni shetani. Kwa sababu tuna maneno tu mawili, kumtii Mungu na kumpinga shetani. Haleluya.
Amena.
Mkaribieni shetani naye atawakimbia. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Amena.
Amena.
Bwana tusaidie.
Amen.
Aka kaneno kanyuma kanasema enyi wenye nia mbili. Katika hii safari ya kwenda mbinguni, watu wengi wana nia mbili. Haleluya.
Amen. Amen.
Kuna wenye nia mbili. Kuna watu wenye wana nia ya kutaka kumuona Mungu na nia ya kutumikia hali ya dunia. Huyo mtu tayari anakuwa iko na nia mbili. Neno linatuambia, enyi wenye dhambi, ninyi itakaseni mikono yenu, enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu. Amina.
Amena.
Wenye dhambi ni watu ambao katika wale ambao kwenye nia mbili. Katika safari hii ya kwenda mbinguni, tumemkubali Bwana kuwa Mwokozi wa maisha yetu, ambaye atakaye kutufikisha siku moja kwenye hali ya utakatifu na ukweli na kuingia mahali patakatifu. Ndio maana tulikubali katika hali yote ya mtiririko wa katika hii safari, ni mambo mawili tu tunayapigania. Wewe na mimi, kuna mambo mawili tunayapambania. Tunapambania kuona uzuri wa mbinguni. Bwana sifiwe.
Amen. Amen.
Na kabla ya kufika kwa huyo uzuri wa mbinguni, ni lazima tupambanie kujitakasa. Bwana sifiwe.
Amen. Amen.
Yaani ni mambo mawili, tunajitakasa kisha tunapambana tunaingia mbinguni. Lakini neno hapa linatuambia, ni kama linatuonya, wenye nia mbili hawawezi kuingia katika ufalme wa mbinguni. Bwana tusaidie.
Amen.
Ni lazima uache nia moja, bali upambanie nia ya kujitakasa ili upate kuingia kwenye hali ya halisi ya uzuri wa mbinguni. Maneno haya yanaweza kukusogeza na yakakufundisha ukiwa mwenye kuyasikiliza kwa makini, wala ukisoma mwenyewe, kwa sababu unaweza kusoma, ukisoma kidogo kidogo utapata kuelewa zaidi. Na kumpinga shetani. Hapa la kwanza ninasema mtiini Mungu. Mtiini Mungu. Kumtii Mungu ni kusema nini? Kumtii Mungu ni kusema nini? Kumtii Mungu ni kufanya mapenzi ya Mungu. Kumtii Mungu ni kufanya mapenzi ya Mungu na kufanya yale yote ambayo Bwana anayataka wewe kuyafanya, ili uonekane kuwa mwanafunzi uliokamilika. Wewe unaweza kubadilisha, unaweza kuwapatia watu wengine injili na wakapata kumjua Yesu. Hiyo ni hali ya kumtii Mungu. Hali nyingine ni ya kumsikiliza Mungu anasema nini. Mungu ni mtakatifu.
Na wale wote ambao wanahitaji kuwa na Mungu wanahitaji kuishi kwenye hali ya utakatifu. Bwana tusaidie. Inafika kipindi sasa mwanadamu unakutana anajichanganya. Lakini zaidi katika siku hizi za mwisho watu hawamtii Mungu, watu wanamtii shetani. Bwana tusaidie. Ukiangalia hali halisi, jinsi watu tunavyofanya, jinsi watu wanavyotembea, watu hawataki kuelekezwa, watu hawataki kutembea katika matakwa ya Mungu. Yaani neno ni kama wanabadilisha, wao wanamtii shetani kisha wengine wanampinga Mungu. Haswa hawa wenye nia mbili, mara nyingi utajikuta wanampinga Mungu lakini wanamtii shetani, kwa sababu wanayafanya mambo ambayo yanamkasirikisha Mungu, yanasababisha Mungu kuona kwamba hawa watu anajutia hali ya kuwaumba. Mungu anafika kipindi anaweza kujifikiria, niliumba huyu kwa nini? Kwa sababu amekwisha kuleta hali ya kukasirisha Mungu. Bwana tusaidie. Neno linasema tumpinge shetani naye atatukimbia. Haswa nataka tusimamie neno ya kumpinga shetani. Katika hali ya ulokole au Kristo tunaokoka, tuliokoka tunajua ya kwamba tunaingia tu. Unaambiliwa Injili, unasikia ya kwamba inafurahisha kweli. Unasikia kwamba unataka kujiunga na wewe katika safari hii ya kwenda mbinguni, lakini haujui kwamba kuna ambaye unapambana naye atakusababishia visa vya kutokumtii Mungu. Ni lazima ujue hilo kwamba hata kama uliokoka, kuna ambaye anakufuata, yule ambaye uliyekata mitego, uliokata zile zinga, uliyeacha zile kazi zake za uzalimu ukaziacha, hajakuacha bado, anakufuata kusudi uwe kifaa cha kufanya mambo ya kumpinga Mungu na kudharaulisha kazi ya Mungu, ili siku moja akunasi. Tunahitajika kuwa macho. Uwe macho, uwe macho sana. Tumpinge naye atatukimbia. Bwana tusaidie. Unaweza kumpinga shetani namna gani? Shetani huwezi kumuona kwa uso, hautamuona kwa macho, wala hautaona mtakutana barabarani. Lakini shetani ni spirit, ni hewa, ni roho. Shetani ni roho ambayo inakuja kukupambanisha katika hali yako yote ya maisha. Ni lazima ile roho itakufuata, na hiyo roho ikishakufuata hakuna kazi nyingine ya kufanya, ni ya kutaka kudestroy, ya kukupiga ili ikuangamize. Mara nyingi utajikuta kuna vitu vinakuja kama visa katikati ya maisha yako. Kuna mambo utayakuta umeyapinga tu, kuna mambo utajikuta umeyakataa tu, kuna vingine utajikuta haukuvifanya tu, na ilikuwa ni order au mpango wa kazi ya Mungu, utajikuta umeacha kufanya. Kipindi hicho ukijikuta umeacha kufanya, jua kwamba hiyo roho iko inakufuatilia. Bwana tusaidie. Roho hiyo inakufuatilia ili upate kufanya matakwa yake, bali yaje kupinga ile mipango ya Mungu. Lakini neno linatuambia tumpinge, tumpinge. Na tutampinga namna gani? Tukiangalia katika hali yetu ya kawaida, tuseme kwa mfano, kuna jinsi unaweza tushike kitu kimoja, tuseme kwa mfano kama kutoa sadaka. Sadaka. Unaweza kutoka nyumbani umepanga kwamba nitatoa sadaka ya shukrani, nitatoa sadaka ya malimbuko, nitatoa sadaka ya hiki, nitatoa kikumi. Bwana tusaidie. Lakini inafika kipindi fikira zinakujia, mawazo yanakujia. Sasa ule anaye anataka kupinga anakuja sasa akupinge. Anakuonesha kwamba hii haistahili kuwa hivi, hii nayo haistahili kuwa hivi. Badilisha tu kitu, badilisha ka nafasi, Badilisha, acha. Ona kikumi kuna kwenye ulikwama, kuna na mafasi hapaendi sawa. Kwa hiyo kata tu hiyo ikate. Bwana tusaidie sana. Hiyo ni aina ya fikra zinazozunguka ndani ya mwanadamu, inakuja kupinga, uje kupinga ukuu wa Mungu na uaminifu na mamlaka ya Mungu ndani yako, basi uvipinge, uvikane. Tena utafikiria ni kitu cha kawaida, lakini hiyo roho inakuwa imeshaanza kukufanyia kazi. Na kipindi sasa cha kuipinga, unaipingaje? Ukishasikia hizo roho, ukishasikia hiyo mambo inakujia ndani yako, cha kufanya ni nini? Ni lazima upinge. Bwana tusaidie. Ukatae. Kama ni kile ambacho ulikipanga, kifanye. Bwana tusaidie. Kifanye, kiweke, kitumike, kifanye ile kazi. Kikishaifanya katika ulimwengu wa roho, umempinga shetani. Bwana tusaidie. Umempinga shetani. Ni mambo kadha wa kadha tunaweza kuangukia kama mitego. Unasikia fanya hili, fanya hiki, lakini unajisikia roho nyingine inakataa. Ukishasikia hiyo roho imekataa na ukiacha kukifanya, basi kwenye ulimwengu wa roho umempinga shetani. Haleluya. Umempinga shetani na umefanya nini? Na umemkuza Mungu, umemheshimisha Mungu, kwa sababu umeacha kufanya yale matakwa ya giza na ukafanya ile mipango na makusudi na mapenzi ya Mungu. Hapo unakuwa umevuka huyo mtego. Bwana Yesu atusaidie. Tunapotazama akina Daniel, Meshaki na Abednego walivyopinga, walipofika katika nchi ile, wakafika nchi ya ugeni, Bwana we, walipewa taarifa, wakaambiwa mambo ya kufanya. Bwana tusaidie. Lakini walipofika kule wakakumbuka kwamba wana Mungu ambao wanastahili kumtii, Mungu ambaye anastahili kuinuliwa, Mungu ambaye anastahili kusemewa, Mungu ambaye anastahili kujulikana katika ule ukoo. Wakapinga. Bwana tusaidie. Meshaki, Daniel na Abednego walipinga, hata kama kilikuwa kipindi cha kufa, hata kama kilikuwa kipindi cha kutoea roho, watupiwe kwenye tanuru la moto kisha waangamie wakafie huko, lakini walipata ujasiri wa kusimama kwa sababu wanajua kwamba Mungu ni wa kutiiwa. Ikabidi wampinge, wakapinga ile amri, na Bwana wa majeshi akasimama akawaonekania. Bwana asifiwe. Ndivyo na sisi inatupasa kuwa. Hata kuna kazi nyingine, kuna mambo mengine yanakuja, unaona kama yako kama moto kweli kweli, unaona yanatisha kweli kweli, unaona hapa hii dhambi nikubali nifanyeje, lakini usikubali. Bwana tusaidie, maana huyu Mungu anaonekana kwa moto. Maana huyu Mungu anaonekana mahali pale ambapo umeshatupa na matumaini, utamuona sasa yeye anajidhihirisha. Haleluya. Utashangaa sana ukiona umefika mahali unasema kweli niache tu, niache. Nataka nikate, niache. Kama ni ubaya ni ufanye, kama ni roho ngumu ni ifanye. Lakini ukisema sikiliza ile roho, sauti ya ndani nakwambia acha, pinga shetani, mpinge na mkimbie, naye atakukimbia. Mpinge. Ukisha kumpinga, nakwambia hakika ile jaribu hilo litakutoka. Bwana tusaidie. Kuna majaribu yanatufuatilia, kuna vitu ambavyo vinafuatilia, kuna roho ambazo zinakufuatilia. Roho ya umaskini inakufuatilia, roho ya kutaka kukushusha inakufuatilia, roho ya kukukandamiza inakufuatilia, roho ya kutaka kukutoa katika imani inakufuatilia, roho ya kutaka kukutupa katika aina ya dhambi inakufuatilia. Lakini ipinge, kisha utaona mkono wa Mungu. Bwana asifiwe. Mahali pale utakuwa umekwisha kumtia Mungu juu, atasimama sasa na kujidhihirisha na utamuona kweli kweli. Haleluya. Basi twende tuongeze kingine kaneno, ingine neno inasema katika Waefeso, kumpinga shetani. Kumpinga shetani yani ni kukataa, ni kukana kila kitu ambacho shetani anachotaka akutumie wewe. Hiyo ndiyo njia ya kumpinga shetani. Ni aina ya kukataa kila aina yoyote, mapungufu yoyote, hila yoyote, udhalimu wowote, aina ya dhambi yoyote, Unakataa, unaipinga, kwa sababu yeye anachotaka, anahitaji kukutumia wewe uwe kama chombo chake. Ukishakubali kidogo anakunasa, akishakunasa unakuwa chombo. Bwana tusaidie, unakuwa kifaa. Kwa sababu nikitaka kwenda kuchota mai saa hii, nikisema okay mai, nataka niende kuleta mai. Kama saa hizi tukiamua tukisema okay, ibada tunasimamisha, tunataka tufanye usafi saa hii saa hii. Tutaamurisha kwa sababu tuko na mamlaka. Nikitaka kwenda kuchukua maji bombani au nataka kwenda kuchukua maji kwenye bakuli, lile bakuli halitakataa. Bwana tusaidie. Halitakataa kwa sababu ni chombo changu, nitakitumia ninavyotaka, nitakitumia mahali ninapotaka. Bwana tusaidie. Imbabura twama tuzishirako makara haja tukaziremeka ibisamaki byinshi, emwe turavyotsagira abagabo bari hano barotsa kuva mu gatondo rikarinda rikabaminirako, ariko ntiyanka kuko ni igikoresho cyabo. Bwana asifiwe. Ni igikoresho cyabo, barotsa, baraturirako n'amakara, barashirako n'amagaze, hari n'ibindi nabonye umenga bisa na benzine, ewe barabiturirako ikavyemera. Niko biri natwe. Shetani ukikubali anakufanya chombo. Akina Danieli na Meshaki wangekubali ile amri, wakaogopa, wakasema tutakuja kufa, acha tupige magoti tukubali tuombe kiki nani, na wangekufa nyinyi. Bwana tusaidie. Wangefika mwisho ile wangewatupia tu kule, zile simba zingewararua. Lakini kwa sababu walikataa, kwa sababu walikana na wakasimama, wakajua kwamba Mungu ni Mungu, anastahili kutiiwa, anastahili kuwekewa juu, na sifa za Mungu haziwezi zikabadilika. Walisimama kama vyombo vyenye kuwa na thamani. Bwana asifiwe. Na baadaye Mungu akashuka na umungu wake akatenda mambo ya ajabu, na baadaye walikuja kueneza injili, mambo fasi yote ikajulikana kwamba na aabudiwe Mungu wa kina Danieli na Meshaki, maana huyu ndiye anastahili. Haleluya! Katika sasa kufanya hizi kazi za Mungu, usifikirie tunafanya fanya tu, ni lazima uingie katika hali ya kumwambia Mungu. Tumtii Mungu. Ukimtii Mungu ni lazima utamwambia sasa. Mwambie, ona hii na mahali inanishinda. Hapa panashindikana Bwana, nifanyeje? Hapa mbona pananishinda, pananisumbua, nifanye nini? Bwana tusaidie. Inatupasa kusimama imara. Joseph, ndugu zake walimchukua wakamtupa huko wakamuuza. Akanunuliwa akatupiliwa huko akakwenda kweli kabisa mbali tena sana. Lakini hakujua mpango. Unajua kitu Joseph alikifanya na Mungu akasababisha kusimamisha Joseph, na baadaye akaja kufanya kitu kikubwa sana katika ukoo wao. Alipofika mahali pale, Joseph alitoka katika vijijini huko, mahali kwao ilikuwa ni vijijini. Fikiria na wewe kupelekewa kwenye ufalme, kula vizuri, kulala mahali pazuri. Lakini ule mama akamwambia ni lazima afanye nini? Afanye uzinzi na huyo Joseph. Akamtamani, akamkambia, akamwambia ni lazima wafanye naye uzinzi. Mimi alimuonesha mambo mengi mazuri, atapandishwa mishahara, ataongezewa vyeo. Hivyo vyote alijaribu kumwambia kwa sababu alikuwa ni mama mwenye mtu wa mtu mkubwa. Lakini baadaye Joseph alikubali, alikumbuka kwamba kuna Mungu. Bwana asifiwe. Mungu aliyemtoa katika lile shimo, na yeye ndiye anaweza kumsaidia hata kama ilikuwa kwenye hali ya kutatanisha. Joseph alikataa. Joseph alimpiga yule mama, akasema ninakataa, mpaka akatoa mwisho akakimbia. Lakini kwa sababu ona jinsi mambo yalivyorudi, alipokuwa amemtiishi Mungu, akamtiisha Mungu mahali pale mbele ya yule mama, baadaye Mungu akamuinua cheo. Bwana asifiwe. Mungu akampandisha vyeo na vyeo na vyeo mpaka yeye ndo akawa mtu wa kucontrol kila kitu katika nchi yote nzima, na hajafanya ile dhambi. Basi na sisi ni mifano kwetu. Tunapokuwa katika hii safari ya kwenda mbinguni, tunayo mambo mengi yanaweza kutuziwia. Tunayo mambo mengi yanatutia changamoto. Tuna vitu vingi vinataka kututoa katika wokovu. Lakini tumpinge Shetani. Bwana tusaidie.
Amen.
Pinga hizo sauti, pinga hizo sauti za giza, utapata kuona mkono wa Mungu.
Amena.
Haleluya.
Amena.
Tuongezee katika Efeso 6:11-12. Efeso 1:16-11. Kisha tupate muda wa kumwambia Mungu, tumpate muda wa kumuita Mungu, tumwambie yale ambayo anahitajika kutusaidia ili tupate kumtii katika haki na kweli. Efeso 6:11, mwalimu tusoma kwa Kirundi baba.
Efeso 6:11-12. Umutwe w'ijambo uravuga ati: "Ibigwanishwa umukristo." 11. Mwambare ibigwanishwa vyose vy'Imana kugira ngo mushobore guhagarara mudatsinzwe n'ubugunge na wa mugwanizi. 12. Kuko abo tunigana atari ab'inyama n'amaraso, ariko tunigana n'abakuru n'abafise ububasha n'abaganza iyi si y'umwiza n'impwemu mbi z'ahantu ho mw'ijuru. Amen.
Amena.
Amena.
Kwa Kiswahili nasema hivi: vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Bwana tusaidie.
Amena.
Tuvae silaha zote zote. Wagalatia kule ukienda kuteremka kule utaona silaha za Mungu jinsi zilivyo: utu wema, upole, kujishusha, kusimama vyema, kumtii Mungu, kumtumikia Mungu, kujali, ibada. Bwana tusaidie. Hizo zote ni silaha. Ufanyapo mzunguko wa mambo kama hayo, hizo zote ni silaha. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kupingana na hila zote za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya ufalme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hii, juu ya mashetani, pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Amina.
Amen. Amena.
Tuvae silaha zote za Mungu. Tuvae silaha. Na silaha yetu ni nini? Ni maombi. Bwana tusaidie.
Amena.
Silaha ya kwanza katika hii vita tunayoifanya, silaha ya kwanza, hata kama unaona ni vigumu, lakini silaha ya kwanza ni lazima uvae maombi, kumtii Mungu na kupiga magoti yako na kumwambia Mungu maswali yako na kumuita Bwana. Unamwambia kile ambacho kinakuhusu, kile ambacho kinakuuzi, kile ambacho kinakuja kukupambanisha, maana Bwana ayaona yote. Bwana tusaidie.
Amena.
Ameshatuambia kwamba hapa wale tunaopigana si watu wa damu na nyama, bali ni wakuu. Neno linawaita ni wakuu, lakini mbele ya Bwana anawashusha wote na kuforogotisha katika jina la Yesu. Tukikubali kusimama katika utakatifu na haki ya Mungu, ni lazima atatupambania hizo vita za roho, vita za kiroho. Bwana ndiye anaweza kutupigania. Bwana ndiye anaweza kutuimarisha katika vita zote unazozipitia, katika mambo yote wa Kristo kanisa tunayoyapitia. Hakuna kitu kingine kinaweza kututowea mambo hayo ila Bwana peke yake. Bwana asifiwe.
Amena.
Alisema alishinda ulimwengu. Bwana tusaidie. Alishinda ulimwengu, tusiogope. Haleluya.
Amena.
Basi tuzishinde vita hizi. Ni juu yetu, ni juu yako wewe ambaye ulishakuwa na safari ya kutaka kumfuata Yesu. Ni juu yako wewe ambaye umeshakuwa na kile ambacho umeshakukipokea. Anahitaji akunyang'anye ili urudi nyuma, kisha akushike, na mwishowe siku ya ahera wewe uje kwenda kwenye moto wa milele. Lakini neno linatuambia tuzivae zile silaha sasa. Tuzivae silaha za upendo, tuzivae silaha za kusimama vyema, tuzivae silaha za kupambana ili tupate kushinda.
Neno la Mungu, tusome neno. Hii ni silaha. Bwana tusaidie. Soma neno na utakuta mambo ambayo utapata kuyaweza kuyasimamia. Roho Mtakatifu atakufundisha, atakuonesha, atakuepusha, atakupigania, atakusambaratishia kila nguvu za hila ya giza. Utajikuta umesimama. Bwana tusaidie. Kuna kipindi mtu anaweza kapangilia mipango miovu, unapigilia kufanya kitu kibaya, lakini unapojisogeza katika neno, unaposhika Biblia, neno la Mungu ni upanga, utayakuta mambo ambao yatakuongoza na yatakuinua na yatakuelekeza ni nini ya kufanya. Silaha. Ingia kwenye maombi, muite Mungu, mpinge shetani. Udhaifu wa kutokusali, mpinge shetani, mwambie leo naenda kusali. Bwana tusaidie. Udhaifu wa kutokuja kufanya kazi ya Mungu, mwambie leo mimi nakwenda. Umempinga shetani. Bwana asifiwe. Leo udhaifu wa kutokuja kwaya, huduma yote ambayo Bwana amesha kuifungua ndani yako ili wewe uifanye kama chombo, anakwambia achana nayo. Atakuonesha mambo mengine, atakwambia na kwanza wanafanyaga hivi, na kwanza wale wapasteri wako hivi, na kwanza ule mwalimu haeleweki, na kwanza ule jiko ni njoo haswa ni mbaya sana. Mpinge shetani, umwambie mimi nakwenda, haijalishi, ninakwenda kwa sababu ya kumtii Mungu na Mungu atanipigania. Bwana asifiwe. Maana changamoto hazitakosa katika safari hii ya kwenda mbinguni. Hautakosaga changamoto. Wewe ukiona kuna changamoto, jua wewe ni wa kule kule. Bwana tusaidie. Ulishakamatwa, umeshashikwa huko, chombo cha huko kinatumikishwa kazi ya huko ya mwenye nayo, lakini ukiona kuna changamoto zinakufuatilia, wewe jua kama shetani yuko anakutafuta ili akunase, akukamate. Usimtii Bwana, usimtii Mungu. Hapo na wewe sasa simama na uimarike, usimame vizuri katika maombi, kisha umuite Bwana, utajikuta umempinga shetani na hila zake. Bwana atusaidie, atusaidie sana.
Amen. Amen.
Kushindana kwetu sio kwa damu na nyama, kumkaribia Mungu. Tukimkaribia Mungu, Mungu anazo ahadi. Bwana tusaidie.
Amen. Amen.
Mungu anazo ahadi. Ukikubali kumpinga shetani na unamkaribia Mungu, kuna ahadi nyingi Mungu anazokupatia. Tuko na ahadi katika hali ya kumkaribia Mungu. Ni lazima wale wote ambao wanahitaji kumkaribia Mungu ni lazima wamgeukie. Bwana tusaidie. Ni lazima tumgeukie Mungu. Na kumgeukia Mungu ni nini? Ni kuacha hali yote ya dhambi, ni kuacha hali yote ya uzalimu, ni kuacha hali yote ambayo inaweza kumpatisha Bwana haya aibu. Tunatoka katika matendo ya giza na tunaingia katika hali ya utakatifu. Hapo tunakuwa tumemkaribia Mungu. Tunakuwa tumemkaribia Mungu. Na yeye Bwana tukishamkaribia anakuwa iko na zawadi nyingi za kutupea kwa sababu ya hiyo. Bwana Yesu atusaidie. Tukisha kumkaribia Mungu, tunatoka katika hali ya dhambi na tunakuja katika hali ya utakatifu. Yaani makosa yetu tunamuita Bwana, tunatubu, tunafanya toba ya kweli. Bwana tusaidie. Toba ya kweli ni kumkaribia Mungu. Unakubali kuacha dhambi, unakubali kuacha makosa yale ambayo yalikuwa yanakusumbua, unakubali kuyatoa, unayaacha. Kuna mambo mengine unaona kama hivi mbona ni vigumu, lakini kubali kuyatubu na unafanya toba ya kweli. Hapo unakuwa umemkaribia Mungu, na ukisha kumkaribia aina hiyo, kuna zawadi yako. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unapomkaribia sasa, hapo ndo utapata msamaha wa dhambi. Bwana asifiwe.